Karibu katika mwendelezo wa duru za michezo za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Ni michezo iliyochezwa Agasti 17, 2022. Na kusihi tu tuwe sote mwanzo mpaka tamati katika chimbo pekee la michezo unaposhiba na kubehua habari nyingi za kimichezo, ambapo kwa siku ya leo tutatazama kwa kina zaidi timu zilizocheza mpaka sasa katika ufundi wao uwanjani na idadi ya magoli mpaka sasa. Langu jina Debora Munisi. Ikumbukwe ligi kuu imeendelea mapema jana Agasti 17, na miongoni mwa mechi zilizochezwa mapema jana ni wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, ambapo waliminyana na Geita Gold wakiwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, huku kiu yao ikiwa ni kuchomoka na ushindi wa alama 3, ambapo wekundu wa Msimbazi wakiibuka na pointi 3 kwa kufunga bao 3 dhidi ya mpinzani wao, ikiwa ni katika hatua ya kukamilisha raundi ya kwanza ya ligi iliyoanza rasmi, ambapo kwa matokeo hayo basi ni dhahiri Simba wamemaliza hasira za mashabiki wao, kwani walikuwa kwenye hatihati ya kufutwa machozi baada ya kutishiwa na watani wao wa jadi, ikiwemo kukumbana na changamoto nyingi kweli kweli kama vile kupondwa kwa usajili. Na mechi nyingine ni Dodoma Jiji Football Club wakiwa nyumbani pale Liti Singida wakakubali kichapo cha bao 3-1 kutoka kwa Mbeya City, hali iliyowafanya kuanza vibaya msimu huu, licha ya kwamba Dodoma Jiji ndio walikuwa wa kwanza kutia mpira kambani baada ya mshambuliaji Paul Peter dakika 18 kabla ya Mbeya City kuamka na baadaye kufanya comeback kwa kuanza dakika 26 kwa goli moja la kufunga kutoka kwa Rashid Chambo, na baadaye dakika 42 Sixtus Sabilo kutundika mkwaju wa pili, huku Eliudi Ambokile kuja kumaliza shughuli dakika ya 43. Na mchezo mwingine ni wagosi wa Kaya Coastal Union kutoka kule Tanga, na wakianza vyema kwa kuwacharaza wakusanya mapato wa Kinondoni KMC Kino Boys katika dimba la Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha. KMC wakikubali kichapo cha bao moja likifungwa na Mubarak Hamza kwenye dakika ya 37 kwa mkwaju wa penati. Na mchezo mwingine ukimalizika, Azam FC nayo wameanza vyema wakiwa nyumbani katika dimba la Azam Complex Chamazi, ambapo waliinyuka Kagera Sugar bao 2-1. Na tukitazama basi kwa tathmini hizo, ni dhahiri hadi sasa Simba ndiyo timu iliongoza kwa wastani mzuri ikiwa imefunga mabao 3 pasi na kuruhusu bao. Mfalme wa Azam Prince Dube ameanza makeke yake baada ya kufungua kabati la mabao msimu huu. Na tukitazama karibia timu zote ambazo zimecheza raundi hii ya kwanza, asilimia kubwa ya mabao yao yamefungwa na washambuliaji, kwa kudhihirisha kwamba kila timu imefanya usajili ulio bora katika eneo hilo. Na sasa tutazame msimamo wa ligi, ambapo nafasi ya kwanza ikishikiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, huku nafasi ya pili ikishikiliwa na Mbeya City FC wakiwa na alama 3, Young African Sports Club wakiwa nafasi ya tatu huku wakiwa na pointi 3. Nafasi ya nne ikishikiliwa na Azam FC wakiwa na pointi 3. Nafasi ya tano ikishikiliwa na Ruvu Shooting ikiwa na alama 3, Coastal Union FC wakiwa na alama 3 pia, huku ikishikiliwa nafasi ya saba Singida Big Stars FC wakiwa na alama 3. Mtibwa Sugar ikiwa nafasi ya saba na Namungo FC nafasi ya 9 wakiwa na alama 1. Nafasi ya 10 Kagera Sugar FC, Polisi Tanzania nafasi ya 11, Ihefu FC 12 na 13 KMC FC, huku Tanzania Prison Sport Club wakishikilia nafasi ya 14 na Dodoma Jiji FC wakishikilia nafasi ya 15, huku Geita Gold FC nafasi ya 16 wakiburuza mkia kweli kweli, huku sababu kubwa ikiwa ni kuruhusu mabao mengi. Langu jina Debora Munisi, tukutane wakati mwingine.